Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu, mahali popote ulipo, nikusalimu katika jina lake Yesu Kristo aliye Mwokozi, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba nizungumze mambo machache kuhusiana na janga ambalo lipo sasa hivi Tanzania. Labda niseme hivi kwa habari ya maambukizi ambayo tunaona idadi ya watu wanaoambukizwa kwa virusi hivyo vya CORONA, idadi inaongezeka. Tulitoka kuanzia kiwango kidogo, sasa tunaona tuko zaidi ya 10 na. Rai yangu ni watake tu kwanza wananchi wote, kila mmoja kuwa makini sana na kuhakikisha kwamba kila mmoja anajilinda binafsi, anajihami binafsi dhidi ya tatizo hili. Tatizo sio dogo kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa kuhakikisha kwamba anaweza kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba anajitunza. Na sisi kama huduma ya Adonai tumefanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza huwa ninawafundisha watu madhara ya tatizo hili, lakini si tu kuwafundisha na kuwataka zaidi, au tumeenda mbali zaidi ya kwamba kila mtu anahakikisha kabla ya kuingia na kukaa kwenye kiti lazima anawe mikono kwa maji safi tena yenye dawa ndani, lakini pia na kunawa na sabuni. Hii yote ni kuhakikisha tu ya kwamba wanakuwa salama. Lakini pia tumeweka distance ya mtu kukaa, ya kwamba kuna viti tumevitanua zaidi ya kwamba ili mtu anapokaa waweze kukaa na kuwa safe kabisa kwa ajili ya kuweza kutunza afya zao. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejitahidi kwa kufanya hivyo na zaidi sana kuwaelimisha, kwa sababu haitoshi tu ya kwamba waweze kunawa mikono kabla kwa wakati wa kuingia na wakati wa kutoka, lakini tumeenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba jamii nzima au watu wote wanaokuja basi kuhakikisha kwamba hata huko wanapoenda kujitunza kwa kunawa mikono, lakini kuto kushikana na watu mbalimbali, kwa sababu huwezi jua ya kwamba basi nani ana hilo tatizo. Kuna athari nyingi sana ambazo tunaziona, nyingi tu ambazo zimeshatokea, si tu kwenye huduma ya Adonai, lakini nazungumza na zaidi ya huduma ya Adonai au katika jamii yetu. Jambo la kwanza ambalo mimi naweza nikaliona ya kwamba kwanza watu wengi wana hofu juu ya ugonjwa huu. Ni kitu ambacho kimeingia kwenye mioyo ya watu kwa jinsi ya tofauti sana. Hata madhara ambayo tunayaona ya kwamba mahudhurio ya watu kuja kwenye ibada yamepungua sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana hofu ya kwamba labda katika kusanyiko hivi, labda katika kukusanyika hivi anaweza akatokezea mtu, kwa hiyo ameambukizwa hivyo virusi na yeye akapata. Kwa hiyo watu wamekuwa na hofu. Lakini pia jambo jingine, shughuli za maisha ya watu ya kila siku katika kuwapatia kipato yamepungua kwa sababu ya hofu. Maanake kuna watu wengine hawawezi kufanya kazi, hawawezi kwenda makazini, na kwa hiyo inaleta madhara kwenye uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi, lakini si tu uchumi wa nchi, hata kwenye uchumi wa mtu binafsi, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanategemea kufanya kazi kwa siku ili waweze kupata kipato, na kipato hicho cha siku anachopata basi ndio waweze kula. Kwa hiyo imeleta madhara mengi makubwa katikati ya jamii. Nimpongeze Rais kwanza kwa kuona ya kwamba kuna umuhimu wa watu kuabudu. Tumeona nchi nyingine makanisa yamefungwa, misikiti imefungwa na huduma mbalimbali za kijamii zimefungwa, lakini kwa kuona umuhimu ya kwamba tunapaswa kumwomba Mungu, kwa hiyo niipongeze serikali kwa ajili ya hiyo. Lakini pia nipongeze serikali kwa ajili ya kuamua kufuatilia juu ya vitu ambavyo vinauzwa kwa gharama ya juu zaidi, vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya watu kuweza kutunza afya zao, ikiwa ni pamoja na maski au pamoja na sanitizer kama hizi kuuzwa kwa bei ghali zaidi. Na shukuru kwamba serikali imefuatilia, na ninaomba sana serikali ya Tanzania iendelee kuweka msisitizo juu ya jambo hilo, ili basi ikiwezekana kila mmoja aweze kupata vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kuweza kujitunza ama kuitunza afya yake zaidi. Licha tu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka jitihada hivyo, lakini sisi kama viongozi wa dini ama kama mimi kama kiongozi wa huduma ya Adonai Deliverance and Healing Foundation, ninaungana na viongozi wangu haswa kutoa elimu. Ndio maana kabla ya kuanza kufundisha kwa habari ya neno la Kristo, bado kwanza ninaanza kuwafundisha watu juu ya madhara ya Ugonjwa huu na kuhakikisha kwamba kila mmoja akitoka anatoka na elimu ya tofauti kila itwapo leo na wala si mara moja tu. Ni washauri wa Tanzania wote bila kujali imani ya mtu, bila kujali dini ya mtu, maanake ni washauri watu wote kuhakikisha kwamba tunakuwa makini sana na tuhakikishe ya kwamba tunasikiliza pia serikali inasema nini ama viongozi wetu wa afya wanasema nini juu ya masuala kama haya, ili kwamba tusije tukapita kwenye shida kama hizo. Kuhakikisha kwamba tunatii. Unajua, imeshatokea katika jamii yetu watu wengi hawatii maanani vitu ambavyo tunavisikia. Anaweza akatokea labda mtu mmoja tu akapotosha kwamba hakuna kitu kinachoitwa CORONA, na watu wakashabikia, watu wakaona ni kweli, lakini hichi si kitu cha mzaha hata kidogo. Tunasikia kwenye nchi nyingine watu kwa siku wanakufa zaidi ya 600, si jambo jepesi. Kwa hiyo ni nchi nyingine tena, ni nchi zenye nguvu kiuchumi. Kwa hiyo watu kama nchi zenye nguvu kiuchumi wanaweza wakafanya vitu vya jitihada zaidi na kutangaza zaidi na kuweka vitu vingi vya kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, si zaidi kwetu sisi. Kwa hiyo ni yasi tu jamii ya Tanzania ya kwamba ukweli tushikamane pamoja bila kujali imani zetu, bila kujali dini zetu, kuhakikisha kwamba tunawafundisha watu wetu na kuwaelekeza ya kwamba lazima tuwe makini juu ya janga hili la CORONA. Kuna watu wengine unaweza ukawasikia wanazungumza ya kwamba labda tuombe tu bana, tuamini ya kwamba tukiomba tu ili tatizo halitatokezea. Ni kweli kabisa, lakini maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo niseme tu maombi peke yake hayatoshi. Hauwezi ukasema ya kwamba ninaomba alafu ukachukua sumu ukanywa ukiamini ya kwamba kwa sababu nimeomba sitakufa, utapata madhara na ingali umeomba. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba maombi peke yake hayatoshi. Omba lakini pia tujilinde. Omba lakini hakikisha kwamba upeani na watu mkono. Omba lakini hakikisha kwamba unavaa maski. Omba lakini ukihakikisha ya kwamba unanawa kwa maji safi na sabuni, na Mungu akiangalia hivyo basi utakuwa salama. Mungu awabariki.